Disemba 27, Davido alipiga bonge moja la show ambalo alilipa jina A Good Time with Davido, ambalo lilifanyika katika sehemu inaitwa Eko Energy City, na kiukweli hii ni show ambayo ili sold out kwa sababu watu wengi sana walihudhuria. Baada ya hapo kilichofuatia ni nini? Ni vacation, ni kwenda kula bata. Alichokifanya ni kwamba amekwenda nchini Ghana na hajaenda mwenyewe, amekwenda pamoja na binti yake aitwaye Imade Aurora Adeleke, ambaye ni binti yake wa kwanza aliyempata na mwanamke aitwaye Sophia Momodu. Sasa kuonesha kwamba anamjali binti yake pamoja na baby mama huyu Sofia, amewachukua wote na kuwaweka katika private jet pamoja. Achilia mbali sasa hivi ni kwamba yupo na Chioma ambaye vile vile amemzalia mtoto wa kiume. Amemchukua Sophia Momodu pamoja na binti yake Imade kwenda nchini Ghana kwa ajili tu ya vacation. Sofia vile vile amebrag kwa kuweka picha hii akiwa katika private jet ambayo pia Davido yumo na kuandika "Dear Ghana, be good to me, #touchdown", yani kwa maana Ghana wamkaribishe vizuri katika vacation hiyo. Naye binti yake vile vile kupitia peji yake ya Instagram ambayo ina zaidi ya watu 200,000 ameandika "Ghana we on the way." Kwa upande wake wa Davido vile vile ameshare picha hii akiwa na binti yake na kuandika "Taking my baby in a little vacation Ghana." Unaona sasa katika ile picha ya kwanza ambayo ameweka baby mama Sofia, watu wengi wana comment, wengine wanaponda, wengine wanafurahia kwa sababu ni kitu kizuri sana kuonesha kwamba Davido hana tatizo na baby mama wake. By the way, Davido ana watoto watatu sasa hivi. Mtoto wa kwanza ni huyo Aurora Imade, ambapo vile vile kuna wa kike mwingine anaitwa Hailey Veronica Adeleke, alafu watatu ndio huyo amezaa na Chioma ambaye ni wa kiume. Kwa hiyo amewachukua kwenda kula good time na Davido. Lakini kingine ni kwamba yani ni fujo kweli kweli, kwa sababu hajaenda nao peke yao, amekwenda pia na watu kama Zlatan Ibile mshikaji wake na crew nzima, yani ni bata kwa kwenda mbele. Angalia walivyotua airport, fujo walizokuwa wanazifanya wakati wanaelekea hotelini, noma kweli kweli. Una mtazamo gani kuhusiana na hili? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.